E bana, maombi mengi ya watu wengi yameweza kufeli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho walikuwa wanakiomba watu wengi au walikuwa wana wish kisiweze kutokea, basi kimeweza kutokea, na ile wanavyosemaga kwamba mipango ya Mungu basi haizuiriki, hichi ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa kweli, na kimeweza kutokea kwa masuperstars ambao wanaendelea kufanya vizuri sana katika kipande cha Tanzania, lakini pia East Africa na Africa kiujumla. Katika engo ya music wameendelea kuwakilisha taifa kiukubwa zaidi, nikizungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao wamekuwepo katika kazi hii ya music na career ya music kwa kipindi saizi, au sio bana, na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa excited sana ni wao kuweza kuingia katika relationship ya kimahusiano, nikizungumzia kimapenzi, ambayo watu wengi walikuwa na wish iweze ku break up na vitu kama hivyo, na hata hivi juzi kati hapa ilitokea ugomvi baina yao, ambao huo ugomvi bwana uliweza kusababisha mpaka Zuchu kuweza kupanic kutaka kuachana na Diamond Platnumz, lakini kama mpango wa Mungu sio hivyo, basi haikuwezekana na wote wakaweza kurudiana. Lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimeweza kuja kuwafunga watu wengi sana midomo na kuwaacha wazi ni hili ambalo limeweza kutokea, ambalo Mange Kimambi bwana ameamua kujuza umma, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa information mbalimbali zikiwahusu superstars mbalimbali ambao wako Tanzania hapa na pia hata nje ya Tanzania. So kupitia peji yake ya Instagram bwana ameweza kuvumbua jambo kubwa sana ambalo watu wengi wameweza kushangazwa nalo, kwa sababu wengi lilikuwa limehaidiwa fulani hivi, ni kama limefichwa hivi, wengi wao walikuwa hawajui ni nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho kinaendelea baina yao. So kitu ambacho kikubwa ambacho kinazidi kuendelea hivi karibuni bwana ni kuhusiana na ujio wa mtoto mpya baina ya Zuchu na Diamond Platnumz ambao watu wengi walikuwa wanawishi hichi kitu kisiweze kutokea kwa sababu za jealousy zile mbalimbali, na moja kati ya watu bwana ambao walikuwa wanawishi basi ni Zari the Boss Lady, lakini Mange Kimambi ameamua ku tease out na kuweza kuonesha kwamba kuna ujio mkubwa sana ambao unakuja ambao ni baraka tele sana haswa kwa watu hawa wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. Na moja kati ya kitu ambacho kimejificha ni kuhusiana na ngoma mpya ambayo ameweza kuitoa Zuchu ambayo inaitwa Zawadi, ambayo hii ni ngoma ambayo imebeba mantiki nzima na imebeba naweza kusema somo zima, lakini pia na siri nzito ambayo iliweza kujificha baina yao, kwa sababu hichi ni kitu ambacho walikuwa wanataka kiwepo secret sana kutokana na zile husda ambazo watu wako nazo na vitu kama hivyo, so wakahitaji kuweza kuficha ili watu wengi wasiweze kujua, then baada ya muda waweze kureveal. So wakaamua kuweza kutease out na ngoma hii ambayo inaitwa Zawadi, ikiwa inamaanisha kwamba Zuchu anamwambia Diamond Platnumz aweze kupokea zawadi ambayo ya mtoto ambaye anakuja, ambaye atakuwa ni blessing sana, lakini pia atakuwa ni baraka sana hasa kwa familia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza kwa asilimia kubwa sana Zuchu ni kukosa mtoto na Diamond Platnumz, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anaona watoto wa wanawake wenzie ambaye wameshawahi kudate na Diamond Platnumz, nikizungumzia Zari the Boss Lady akiwa yuko na watoto wake ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna pia nikimzungumzia mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior pia ambaye yuko naye wakiwa wanakuja zile weekend, lakini pia zile siku ambayo wanakuwa wako free kuja kumtembelea baba yao na vitu kama hivyo, ku hang up na familia. Hii ni kitu ambayo waga inamuumiza sana, kwa sababu anakuwa anafurahi sana kuweza kuwaona watoto wenzie, lakini mwenyewe ana wish kuweza kuja kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So kitu ambacho kimeweza kutokea kimeweza kumpa furaha kubwa sana, na ngoma ya Zawadi aliweza kuiandika kwa nia kubwa na kuidedicate kwa njia hiyo, ambayo hii ni siri watu wengi sana wamekuwa hawaijui. So na leo naweza kukusanua katika namna kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wamezibwa sana, lakini uwepo wa Mange Kimambi bwana umeweza kutupa signal za kuweza kugundua hichi kitu, kwa sababu kumbuka kwamba ugomvi wa Diamond Platnumz na Zuchu umekuwa ni wa muda mrefu sana, lakini ni wa chini chini, ila juzi kati hapa aliweza ku raise up Zuchu kwa lengo la kum alert fulani Diamond Platnumz kwamba kama kwa right now bado hujafanikiwa kupata mtoto, je, ukipata mtoto na mimi itakuwaje? Utaendelea kufanya vitu kama hivi ambavyo unavifanya? Kwa sababu ilionekana yuko ana roho sana na Zari the Boss Lady ambaye alishakuwa mpenzi wake, lakini pia ni mzazi mwenzie kipande cha South Africa hicho, ambacho hichi ni kitu kiliweza kumuumiza sana Zuchu. So Zuchu alikuwa ni anatengeneza namna fulani ya kumalert Diamond Platnumz kwamba asifanye vitu kama hivyo, kwa sababu mtoto yuko njiani ambaye atakuwa ni blessing sana kwao na atakuwa ni baraka kubwa sana. So mtoto anahitaji kukuta mazingira ya wazazi pia yako kinyamwezi zaidi, yamekaa vizuri na vitu kama hivyo. Ndo maana hata ngoma yenyewe ya Zawadi imekuwa ni ngoma ambayo imekuja kiutofauti. Ulianza kama vile ugomvi fulani hivi ambao umetokea kwa Diamond Platnumz na Zuchu kimahusiano na ukashtua watu wengi sana kutokana na Zuchu kuweza kuandika ujumbe kama ule ambao aliuposti kwenye Instagram page yake, lakini baada ya siku chache kama 6 hivi mbeleni, basi akaweza kuachia ngoma ya Zawadi ikiwa ina maana kubwa sana. So ile ni scenario ambayo iliweza kuandaliwa kimaficho zaidi kwamba lazima waanze kwanza kama ugomvi fulani ambao huu ugomvi utakuwa ni alert kwa Diamond Platnumz kwamba kwa nini asitulie, kwa sababu mtoto anakuja na mtoto anayekuja bwana ni baraka kwa Zuchu na Diamond Platnumz. So always wanahitajika kuweza kuishi katika ile namna ambayo itakuwa ni peaceful sana, ili kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya mtoto wao anapokuja, basi aweze kuenjoy na kukuta upendo ambao upo baina yao, haswa kwa wazazi, basi unakuwa ni mzuri zaidi na unakuwa una impact ambayo ni kubwa sana. So baada ya hapo wameweza kutiza out ngoma ambayo imekuja kusindikiza kile kitu ambacho walikuwa wanakiwish. Ndio maana tunaona kwamba ngoma ya Zawadi imekuja kupepelea mambo yao, kupepelea mapenzi yao ambao wako nayo. So hii ni scenario ambayo watu wengi walikuwa hawaijui kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja hapo mbeleni na huenda kikawa ni baraka kubwa sana kwao na kuweza kuwapa baraka kubwa zaidi ya maono makubwa ambayo yanakuja hapo baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, watu wengi wamekuwa so excited sana kuweza kukutana na kitu kama hichi na kuweza kushangazwa kwa sababu scenario yote ambayo ilikuwa inatokea hapa, wengi wao walikuwepo wako nyuma sana wa kuweza kuijua. Kuna kusanukia kwamba kumbe uwepo wa Diamond Platnumz na Zuchu mpaka kuweza kuingia kwenye mgogoro, lakini pia kuweza kutoa ngoma ya Zawadi, kumekuwa kuna story behind ambayo inaendelea na story kubwa ambayo inaendelea, kumbe ni ujio wa mtoto wao ambao wana wish aweze kuja hivi soon, ambaye bwana anaenda kuwa connect kwa pamoja na anaenda kuwafanya pia waweze kuungana sasa rasmi, kwa sababu right now still bado hawako rasmi mambo ya ndoa na vitu kama hivyo, lakini baada ya ujio wa mtoto obvious lazima wataweza kuoana kutokana na ahadi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizimimina kwa Zuchu, na hichi ni kitu ambacho kimeweza kuwa ni fimbo kubwa sana haswa kwa mahaters ambao walikuwa na hate hii couple ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu imekuwa ikipitia changamoto ambazo ni nyingi sana, lakini pia scenario ambazo zimekuwa zikitokea baina yao zimekuwa ni nyingi sana, ambazo watu wengi walikuwa wako na jealous sana kutaka kuto kuona kwamba hawa watu wanaendelea kuwa pamoja, kwa sababu pindi ambapo wanazidi kuwa pamoja always wanazidi kufanikiwa sana, kwa sababu wote wapo katika career ambayo ni moja, nikizungumzia career ya music, na ameendelea kufanya vizuri zaidi na kila mmoja ameendelea kupiga spana tunasema katika engo yake. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kuhakikisha kwamba maisha yao yanazidi kuexcel na vitu vinazidi kunyooka zaidi siku hadi siku, na imekuwa ni tishio pia kwa mahaters wengi sana ambao walikuwa wana wish kuweza kuona kwamba couple yao bana inapotea baada tu ya muda fulani, na imekuwa ni tofauti sana kwa sababu ngoma inazidi ku excel zaidi na mambo yanazidi kuwa moto, na to expect kupata mtoto baina ya Zuchu na Diamond Platnumz, na huende ikawa ni zawadi kubwa sana haswa kwa familia ya Wasafi, nikimzungumzia kuanzia mamake na Diamond Platnumz, lakini pia mamake na Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa, ambaye amekuwa akiwish pia hichi kitu kiweze kutokea, kwa sababu anaamini ikiweza kutokea hicho inakuwa ni alama kubwa sana haswa kwa Zuchu na Diamond Platnumz ambayo haiwezi kaja kufutika milele tokea dunia ianze kuumbwa mpaka itakapokuja kuishia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.
Kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.